Ndugu mfuatiliaji wa Magesa Channel, karibu tusikilize maisha ya mtakatifu wa leo tarehe 15 Julai, Mtakatifu Bonaventura, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Bonaventura alizaliwa mwaka 1218 katika mkoa wa Toskania, Italia. Siku ya ubatizo wake aliitwa Yohani. Alipopata umri wa miaka 4 aliugua ugonjwa mkali, akawa karibu kufa. Ndipo mama yake akamwangukia Mtakatifu Fransisko wa Asizi amwombee mwanawe kwa Mungu. Akaweka nadhiri kumtolea kwa Mungu kwa shirika la Fransisko ikiwa atajaliwa kupona. Mtakatifu Fransisko alisali na mtoto akapona. Baadaye siku moja Fransisko alipitia huko Toskania, akaja kumtazama mtoto yule aliyepona kwa sala zake. Alimpokea mikononi mwake akisema kwa furaha, "E Buona Ventura," ndiyo kusema e bahati njema. Na toka siku ile mtoto aliitwa Bonaventura. Alipopata umri wa miaka 21 aliingia katika shirika la Fransisko kama ilivyokuwa ameahidi mama yake. Alipelekwa kusoma falsafa na teolojia katika chuo kikuu cha Paris, Ufaransa, na mwisho akawa mwalimu pale pale. Mtakatifu Toma wa Akwino alikuja kumtazama siku moja akamuuliza, "Uniambie Bonaventura, katika vitabu gani umejifunza haya yote?" Bonaventura alimjibu akimwonyesha msalaba uliokuwa mezani kwake. "Msalaba huu ndio kitabu changu bora. Nimejifunza zaidi kwa kusali mbele ya msalaba kuliko kwa kusoma vitabu." Kisha alichaguliwa kusimamia shirika lote la Wafransisko, akalisimamia kwa hekima na busara kubwa. Naye Papa alimfanya kuwa askofu na kardinali wa Albano, Italia. Ingawa hivyo hakuwa mtu mwenye makuu kama inavyosimuliwa katika hadithi ifuatayo. Alipoteuliwa kuwa kardinali, wajumbe walitumwa na Papa kumpelekea kofia ya kikardinali. Walipotaka kumpa akawaambia wakaitundike mtini hapo karibu, kwa maana alisema ana shughuli ya kuosha sahani. Kwa hiyo mikono yake imeloana na ina mafuta. Mtakatifu Bonaventura aliandika vitabu vingi maarufu vya falsafa na teolojia. Alijishughulisha sana kupatanisha kanisa la Kigiriki na la Kiroma katika mtaguso wa Lyon, Ufaransa. Kazi hizi zote zilimwelemea sana. Akafa wakati wa mtaguso mwaka 1274, akazikwa huko Lyon. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1482 na mwalimu wa kanisa mwaka 1588. Watakatifu wa Afrika tarehe 15 Julai. Watakatifu Filipo, Zeno na Rezeus wafiadini Misri. Watakatifu Katulinus, Shemasi, Januari, Florentius, Julia na Justa wafiadini Tunisia. Kesho tarehe 16 Julai, Bikira Maria wa Karmeli.